Ni time ya E-News kubwa kuliko hapa hapa Bongo. We have Mkojani. Mkojani ni mchekeshaji ambaye anafanya vizuri sana by the way, na Mkojani anasema kwamba anatamani sana siku moja tu ikafika aende zake Marekani akatembelee kaburi la the great Bruce Lee. Actually, Bruce Lee amefariki kitambo na amezikwa Marekani. So Mkojani anasema kwamba anatamani sana, that's ndo biggest achievement itakuwa ya kwake kwenda Marekani hivyo yani. You see, you know what I mean, huh? Yeah. So Mkojani kwenye 1 and 2 za E-News kubwa kuliko.
Na Cheichei.
Chei alafu tuna
Unajibu Cheichei. Yeah.
hivi kwa mtu ambaye anajiuliza pengine anapata mashaka, Mkojani ni mtu wa Zanzibari kweli au kuna namna ambavyo anajaribu tu kuvaa character?
Mkojani ni mtu wa Tanga, lakini pia nusu Tanga nusu Zanzibar, kwa sababu Tanga na Zanzibar ni karibu. Kule Pangani tunaingiliana, tunaweza kaamua tunaingiliana kutoka Pangani kuingia Zanzibar.
Pangani
Yani unaweza ukaamua chai unywe Zanzibar, ugali wa mchana ule Pangani. Kwa hiyo unaona mahusiano yalivyokuwa karibu. Yeah.
kuna namna ambavyo umeikamata hii rafudhi, yani mtu akikuangalia hivyo au akikusikiliza anaweza akaelewa huyu jamaa ni Mpemba kweli. Lakini kuna namna ambavyo kama kuna muda unaweza kusema mbona kama anazidisha jokes sana hivi kwenye ile rafudhi ambapo anaitumia. Hujawahi kutana na changamoto yoyote labda ya mijadala tofauti tofauti kutoka kwa wenye hiyo ID yao?
Hata ukisikiliza venye naongea, siongei moja kwa moja kama Mzanzibari. Mimi nimejaribu kuchukua lafudhi ambayo itamchukua mtu wa Tanga, Mombasa, Mgunya, utamsikia ndani yangu. Kwa ndio maana ukinisikiliza hivi kwa haraka haraka unaweza usigundue kwamba mbona Wazanzibari hawaongei hivi, lakini mimi nimefanya sanaa. Kwa hiyo nimefanya sanaa, nimeweka hizo lafudhi karibia tatu sehemu moja, ndio vitu vikapatikana hivyo. Yeah.
Watu tunaanza kufahamu Mkojani. Kuna watu tulikuwa tunaona bato kwa karibu sana Ringo. Nisha kusikia maneno ya pembeni pia kwamba Mkojani ndo amekuja kureplace nafasi ya Ringo.
Siwezi kureplace nafasi yake kwa sababu mwenyewe yupo hai na anafanya kazi. Yaani unazibaje pengo la mtu wakati mwenyewe akiwa yuko hai? Kwa hiyo ni maneno tu ya mashabiki, lakini Ringo niko naye vizuri, tunashirikiana panapohitajika. Mimi sina tatizo na msanii wa komedi yoyote Tanzania.
Watu wanasema sasa, unaona Mkojani sasa hivi jinsi anavyopiga deals. Mkojani sasa hivi kila siku matangazo yanaingia. Mimi nakwambia Ringo huyu ni Ringo ajisahau kabisa. Ndio amemreplace kabisa. Watu wanaamini hilo kwa sasa hivi kutokana na moto ambao uko nao.
Sasa hata Ringo pia naye anapata matangazo yake, kila mtu anapata matangazo yake. Kwa hiyo ni bidii na kujituma, au sio bwana? Ukijituma, ukifanya vizuri basi na mambo ya riziki utapata deals. Mimi naamini kila msanii anapata endorsement zake kutokana na yeye anachokifanya.
Kipindi cha nyuma ilikuwa ukimwona Mkojani hapa Tin White, ukimwona Mkojani hapa pembeni yuko Ringo. Sasa hivi tunaona kama Mkojani sasa hivi anafanya mipango yake, anafanya maisha yake mwenyewe, ana penetrate kule.
Unajua si ni familia. Kuna vitu vile ambavyo unaweza kusema sasa hivi naweza kuvifanya mimi mwenyewe, basi unatakiwa uvifanye, ndio kukua kwa sanaa. Kuna muda mambo yanakuwa magumu, unasema hiki tufanye sisi wote kama timu. Hiyo timu bado ipo. Ukitaka kujua hiyo timu bado ipo, mimi nipo kwenye kamati ya harusi ya Ringo, ndo ana kamati ambayo shughuli ni tarehe 28. Ringo anaoa tarehe 28 mwezi huu. Mimi nipo kama mwanakamati na kila kitu mimi nipo. Kwa hiyo unaona kwamba sisi bado ni familia. Unakuta yeye Tini yuko kipindi hiki, mimi niko huku. Tumekuwa sasa hivi majina yetu yanajitosheleza, kila mtu kufanya kitu chake.
Yachukuliwa Korea huko juzi juzi baada ya Mheshimiwa Rais kufanya safari na baadhi ya
Sasa umesema baadhi ya wasanii, sasa ina maana mama atatuchukua wote atupeleke Korea, hiyo ndege itatosha? Kwa safari wamechukuliwa wengine, safari ijayo na mimi Mavumba anaweza akawa yangu, mama akanichukua. Nchi zipo nyingi, mama akasema anazunguka na wasanii. Mama nipo kijana wako. Nchi zingine zingine huko mama nipo mwanao.
wewe Mkojani kwa mfano kama nchi gani unataka kwenda?
Unaweza ukashangaa mama anaenda Marekani. Haya mama, Marekani hapo nakosaje? Kwa hiyo tumeanzia huko Korea, naamini nchi ziko nyingi. Mama nipo kijana wako.
Ukifika pale Marekani unataka uonae na nani au nini ambacho kikubwa unatamani ukifika Marekani ukifanya?
Marekani nikiingia leo nikutane labda na sio kukutana Bruce Lee. Niende pale nione tu alipopumzika legend.
Nani alikuwa?
Tunaona mtandaoni jamani. Tunafuatilia na sisi tuna Google. Na kujifunza tu, yani kujifunza vitu vingi na nini. Unajua ukitaja Marekani ni vitu ambavyo vimeendelea, vimekuwa, kwa vitu kama hivyo.